Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamtakutishwa na hofu yeyote. Neno la Bwana. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu aliye faraja yenu, aliyewasafirisha salama mpaka mahali hapa pa hija katika kilima hiki, awe nanyi nyote katika hija hii. Itikieni na awe rohoni mwako. Ndugu zangu wapendwa mahujaji, tumshukuru Mungu Mwenyezi aliye mwingi wa rehema na msamaha, aliyewasindikiza pia aliyewaongoza na kuwalinda wakati wote wa safari yenu hadi umefika hapa ili muweze kufanya ibada takatifu ya hija. Mimi nawakaribisha sana na muingie katika hija hii takatifu mkiwa wakimya, wenye tafakari ya ndani na toba ya kweli. Mungu wa huruma awajalie kila mmoja wenu huruma yake ya kimungu. Pia zipokee nia zenu njema za hija hii mnayoifanya, na mwisho wa hija hii awatakase na kuwavisha vazi bora la mwana wa Mungu. Ndugu wapendwa sana, sisi tunaofanya hija hii takatifu tunapata fursa ya kuelewa mafundisho ya usue hija, lakini pia kupata nafasi ya kufahamu historia ya eneo hili katika jimbo letu. Na mwisho wa hija hii itatolewa rehema kamili kwa waliotimiza masharti ya usue rehema kamili. Tutaitikia: upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Kwa imani tumwombe Mungu aliye mwanzo na mwisho wa hija yetu ya kibinadamu tukisema:
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Baba uliye mtakatifu, ulijionyesha kuwa mwanga na kiongozi kwa taifa lako lililohiji jangwani. Upende kutujalia ulinzi wako sisi tunaofanya hija hii, ili tuzishinde hatari zote na turejee kwa furaha nyumbani kwetu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ulituonyesha mwanao pekee kuwa ni njia ambayo kwayo tunafika kwako. Utujalie tudumu kiaminifu katika kumfuasa Yesu.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Ulituonyesha Mama Bikira Maria kuwa ishara na mfano wa kumfuasa Kristo. Utujalie ili kwa kumtazama yeye daima tutembee vyema katika upya wa uzima.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Wewe kwa njia ya Roho wako Mtakatifu naliongoza kanisa linalosafiri hapa duniani. Utujalie ili tunapokutafuta wewe Uliye juu ya yote, tutembee katika njia ya amri zako.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
Upende kutusindikiza wewe unayetuita kwako kwa njia ya haki na amani, utujalie ili siku moja tuje tukuone wewe katika makao ya milele.
Upende kutusindikiza katika safari yetu, e Bwana.
E Mungu Mwenyezi, unawajalia daima huruma yako wale unaowapenda na unakuwa karibu na wale wanaokutafuta. Watazame kwa huruma watumishi wako hawa wanaofanya hija katika madhabahu haya mama yetu Bikira Maria. Waongoze njia yao katika mapenzi yako, ili mchana wanapokuwa hapa wakingwe na salama na kivuli chako, na watakaporudi nyumbani na usiku waangazwe kwa nuru ya neema yako, wanapotembea kuelekea huko waendako na hasa kule majumbani kwao, wasindikizwe nawe waweze kufika kwa furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awaongoze njia yenu na awaingize katika furaha ya wokovu wake.
Amina.
Bwana awe pamoja nasi na apende kuwa msindikizaji wetu katika hija hii.
Amina.
Kwa msaada wa Mungu, hija tunayoifanya tuimalize kwa furaha.
Amina.
Tunapita sasa.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu.
Wapendwa ndugu zangu, Kristo tumaini letu. Kawekamo ni neno la Kisukuma ambalo maana yake halisi kajiwe kadogo au jiwe moja dogo. Lugha hii inatumika kutofautisha jiwe hili hasa na mawe mengine yanayopatikana katika eneo la Kawekamo na eneo hili. Hilo ina mvuto wa kisanii, inaonyesha upendo kwa jiwe hili. Kwa kweli jiwe sio dogo kama tunavyotamka kawe au kajiwe. Ni jiwe kubwa lililochongoka na linaloonekana kwa urahisi. Kwa hiyo ni kilima cha Kawekamo ambapo ni mahali patakatifu pa hija. Kilipata jina lake kutokana na jiwe hili ambalo linaitwa basi kawe, kawe kamoja. Lipo mahala fulani huko chini, wenyeji hapo labda ungepata nafasi tungeweza kutembelea tukaliona hilo jiwe lilipo. Liko chini kabisa huko karibia Pasiansi. Jiwe linalotajwa hapo juu liko chini ya kilima cha Kawekamo ambacho kinachukua eneo la takribani hekta 100. Mlima huo upo kaskazini mwa jiji la Mwanza katika wilaya ya Ilemela, kata ya Nyamanoro. Kilima hicho kimefunikwa na msitu wa miti itwayo mikola. Ukiwa juu ya kilima cha Kawekamo unaweza kutazama mandhari ya kuvutia ya jiji la Mwanza na ziwa Victoria. Kilima cha Kawekamo ni mahali patakatifu pa hija jimboni Mwanza. Mpango wa Mungu wa kuteua kilima cha Kawekamo kama eneo takatifu la hija ilibaki kuwa kitendawili kwa miaka mingi, lakini tarehe ya 4 Septemba 1990 Papa Yohane Paulo wa Pili Alikanyaga kilimani hapa wakati wa ziara yake ya kichungaji nchini Tanzania. Kilimani hapa Baba Mtakatifu aliadhimisha misa takatifu na kubariki jiwe la msingi la kanisa kuu ambalo sasa tunalijenga kanisa kuu lililoko hapa, na sisi ni wadau wakubwa wa kanisa hilo. Kanisa kuu hilo jipya linaloendelea kujengwa kilimani hapa, basi jiwe lake la msingi liliwekwa tarehe ya 4 Septemba mwaka 1990 ambapo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikanyaga kilimani hapa wakati wa ziara yake. Kwa hiyo mwaka 2000 Askofu Mkuu Anthony Mayala wakati huo alitambua rasmi kilima cha Kawekamo kama mahali patakatifu pa hija jimboni Mwanza. Baada ya kuteuliwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza mwaka 1988, Anthony Petro Mayala pamoja na mambo mengine aliweka mipango ya ujenzi wa kanisa kuu jipya, lakini haikuwa rahisi kupata mahali pazuri pa kujenga kanisa hili. Hata hivyo, kwa mapenzi ya Mungu, mahali hapa Kawekamo palipatikana. Ziara ya kichungaji ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili jimboni Mwanza. Jimbo Kuu la Mwanza lilipokea habari za ujio wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili nchini Tanzania kwa furaha, shukrani na unyenyekevu. Kwa hiyo maandalizi ya ziara hiyo yalifanywa sambamba na ujenzi wa awali kwenye kilima cha Kawekamo. Nguzo za zege ziliwekwa kuzunguka eneo hilo. Wamiliki wa ardhi wa zamani walilipwa fidia na Jimbo Kuu la Mwanza na walilazimika kuhama kutoka mahali hapa. Barabara iliyounganisha sehemu ya juu ya kilima na barabara kuu kutoka uwanja wa ndege hadi katikati ya jiji ilijengwa. Yaani barabara hii ambayo tunapanda nayo, tuliyopanda nayo kufika mahali hapa ndio ilijengwa nyakati hizo za ujio wa Baba Mtakatifu. Kumbe alikuwepo. Tarehe ya 3 Septemba mwaka wa 1990, siku ya Jumatatu, Baba Mtakatifu alifika Mwanza akipokelewa kwa ngoma, vifijo na shangwe kuu. Katika uwanja wa ndege, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipokelewa na wenyeji wakiwemo mwakilishi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Paulo Gomani, Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala, wajumbe wa kamati ya maandalizi, maaskofu wa maziwa makuu yaani Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, viongozi wa madhehebu mbalimbali, waamini na watu wote wenye mapenzi mema. Watu waliofika kumlaki Papa Yohane Paulo wa Pili walikuwa katika vituo 10 tofauti kuanzia uwanja wa ndege hadi kanisa kuu la Bugando. Kila mtu alipata fursa ya kumwona vizuri alipokuwa akipita. Baada ya Baba Mtakatifu kupita kila kituo, watu wote kutoka vituo mbalimbali waliungana na kwenda taratibu kuelekea kanisa kuu la Epifania lililoko Bugando. Hatimaye nyakati za jioni, umati ulifika katika kanisa kuu la Epifania Bugando. Hotuba ya Baba Mtakatifu na baraka zake kwa wagonjwa katika kanisa kuu la Epifania Bugando. Ndugu zangu, Yesu bado yuko karibu na wagonjwa. Yeye yuko karibu na kila mmoja wenu katika mateso yenu. Yuko karibu na wewe unapokuwa peke yako na unaogopa wakati inapoonekana kwako kuwa hakuna mtu anayeelewa maumivu yako. Na yu karibu sana na wanaokufa na wenye maradhi yasiyotibika. Haya ni maneno ya faraja yaliyosema na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Kwa watesekao na wagonjwa waliokutana jioni siku hiyo katika kanisa kuu la Epifania Bugando. Kundi la madaktari na wahudumu wa afya kituo cha tiba cha Bugando takribani 100 walishiriki katika tukio hilo na wengine kutoka Sekou Toure na vituo vingine vya afya. Papa alimalizia kwa kuwasalimia wale wote waliokuwa wagonjwa na kuwakabidhi wote kwa ulinzi wa Mama Bikira Maria na kuwapa baraka zake kila mmoja wao. Kutoka kanisa kuu la Epifania kuelekea Kawekamo. Tarehe 4 Septemba 1990 asubuhi, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alitoka katika kanisa kuu la Epifania Bugando kuelekea Kawekamo, yaani kuja hapa. Kulikuwa na maelfu ya Wakatoliki na wasio Wakatoliki waliojipanga barabarani toka kanisani hapo hadi kilimani Kawekamo. Akiwa juu ya kilima hiki, Askofu Mkuu wa Mwanza Anthony Petro Mayala alimkaribisha Baba Mtakatifu kabla ya adhimisho la misa takatifu. Kwa upande wake, Baba Mtakatifu alitoa mahubiri akisema maneno yafuatayo: kwa kutetea utakatifu wa ndoa na maisha ya familia, kanisa ni aminifu kwa mapenzi na mpango wa Mungu na manufaa kwa jamii. Pale ambapo ndoa na familia inaheshimiwa na kulindwa, jamii nzima inakuwa na nguvu zaidi na ndipo manufaa ya wote hupatikana. Kwa hiyo katika mahubiri yake Baba Mtakatifu akiwa kilimani hapa alihimiza maisha ya familia na ndoa, akihimiza kwamba basi mpango wa Mungu unajengwa hapa na kupatikana katika familia. Yohane Paulo wa Pili alisema hayo wakati wa adhimisho la Ekaristi Takatifu iliyofanyika asubuhi katika viwanja vya Kawekamo jijini Mwanza. Wakati wa misa takatifu iliyojikita katika mada utakatifu wa maisha ya binadamu na ndoa ya Kikristo, wanandoa 20 walifanya upya viapo vyao vya ndoa kabla ya watoto 30 kupokea komunio takatifu. Kumbe pia watoto 30 walipokea komunio takatifu katika adhimisho hilo siku ya tarehe 4 mwaka 1990 Septemba. Kabla ya kuhitimisha maadhimisho hayo yaliyofunguliwa kwa salamu za askofu wa Jimbo Kuu la Mwanza Anthony Petro Mayala, Baba Mtakatifu alibariki jiwe la msingi la kanisa kuu hili jipya linaloendelea kujengwa kilimani hapa mpaka sasa. Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala alipateua Kawekamo kuwa mahali patakatifu pa hija jimboni Mwanza. Mara baada ya kupewa umiliki rasmi wa eneo hili, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza wakati huo Anthony Petro Mayala akishirikiana na baadhi ya mapadri alihamishia makazi yake kutoka Bugando hadi Kawekamo. Baadaye mwaka 2000 aliweka wakfu kilima hiki chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria Malkia wa Kawekamo na kukiteua kilima hiki kama mahali patakatifu pa hija. Baadaye matukio mbalimbali yaliimarisha tendo hili na tukio hili la kuweka wakfu kituo hiki. Awali ya yote, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC mwaka 2000, mwaka wa Jubilei kuu, miaka 25 sasa iliyopita, lilikiteua kilima cha Kawekamo kuwa moja ya madhabahu ya ukanda wa kitaifa nchini Tanzania. Kisha mwaka 2011 ofisi ya Vatikani ilipateua Kawekamo kuwa patakatifu pekee barani Afrika na mojawapo ya madhabahu 5 duniani, ambapo sala ya Rozari Takatifu ilifanyika usiku wa kuamkia kutangazwa mwenye heri Wa Yohane Paulo wa Pili. Kumbe ndugu zangu, karibuni mahali hapa kituo cha hija ambacho mahali hapa tulibahatika Baba Mtakatifu alifika mahali hapa. Kumbe ni patakatifu, hivyo leo tutajichotea neema na baraka kwa kuwa ni mahali ambapo palitengwa rasmi, paliwekwa wakfu kwa ajili ya kujichotea neema, kwa ajili ya sala, kwa ajili ya utulivu, kwa ajili ya ukimya, kwa ajili ya kuongea na Mungu kama hivi leo mlivyokuja. Karibuni sana. Basi karibuni sasa tusikilize mada. Nimkaribishe Padre Fabian Ngereja kwa ajili ya mada juu ya siku ya leo, juu ya kundi hili. Karibu.
Kristo tumaini letu. Bacharahani, nakushukuru kwa kunikaribisha na kutoa utangulizi hasa juu ya utakatifu wa eneo hili. Taratibu imewekwa hivyo lau tukifika tujue kwamba tuko wapi na tulipo pana hali gani. Sasa sisi tunafika mahali ambapo Yohane Paulo wa Pili amefika na kufanya mambo ambayo tumeelekezwa. Mimi nitawashirikisheni pamoja nasi mada ambayo itatusindikiza katika hija yetu. Mara nyingi tumekutana tukiongea mambo yanayohusu akina mama, lakini leo nimeamua tufanye tofauti kidogo. Tufanye mambo yanayotuhusu sisi wa Kristo, waamini wa Kristo. Kwa hiyo mada ambayo tutaiongelea inasema faraja ya wadhambi ni msalaba. Faraja ya wadhambi ni nini jamani? Msalaba. Na kama mnakumbuka siku tunafungua au inafungua lango la Jubilei kule Bugando, wale tuliobahatika tuliona jinsi msalaba ulivyoongoza kile kitendo. Maandamano yetu yaliongozwa na msalaba. Tulipofika kwenye lango la kanisa kuu, ule msalaba haukufunguliwa na mikono yetu, isipokuwa zilikuwa mbawa za ile msalaba, kuonyesha kwamba Kristo ndiye lango letu, ili kwenda mbinguni tunapita kupitia yeye. Kwa hiyo ule msalaba, na hata tukiona nembo ile ya Jubilei tunaona vile vivuli vya watu wanne ambao wanawakilisha pande nne za dunia, wanadamu wanaosafiri wakielekea Yerusalemu mpya, yaani mbinguni, wanaongozwa na msalaba, ambao msalaba ni faraja yao. Mtaona ile nembo, naona kuna vitabu tunaweza tukarejea kidogo kitabu hiki. Kuna vitabu tunaweza tukaona mbele ya kitabu kuna ile nembo. Taona ile nembo, hivi vivuli vinne vya watu hivi ni watu ambao wanatoka katika pande zote za dunia, maanake wanawakilisha watu wote wanaosafiri, wanaongozwa na msalaba ambao ni faraja yao. Lakini tunaona msalaba pale chini kabisa umetengeneza kitu kinachoitwa nanga, na pembeni yake utaona mistari ya bluu inaonyesha mawimbi katika bahari. Mawimbi katika bahari, mtu akiwa katika bahari na akikutana na dhoruba, faraja yake ni nanga, ambayo sasa inawakilisha pia msalaba, kwamba ukitupa nanga ile mashua ama kile chombo kinatulia. Kwa hiyo hata kama kuna mawimbi, basi walau unapata faraja. Na mawimbi yanaonyeshwa au yanawakilisha matatizo na changamoto mbalimbali tunazokutana nazo sisi wanadamu. Lakini pamoja na changamoto hizo, sisi sio watu ambao tumekata tamaa, tuna matumaini na faraja yetu ni msalaba. Kwa hiyo kwa mfululizo wa hayo mambo, mimi nikapenda kabisa pamoja nasi sote tutafakari juu ya msalaba ambao kwa kweli wengi hawapendi kuongelea kwa sababu unatupeleka kwenye mateso, lakini ndio ukweli kwamba msalaba ni faraja yetu. Kwa mama zangu na wengine tulioko hapa, natamani leo tutazame sisi kama Wakristo kwamba faraja Ya wadhambi, sisi ni wadhambi na faraja yetu ni msalaba. Faraja ya wadhambi ni nini jamani? Msalaba ni faraja ya nani jamani? Faraja ya wadhambi ni nini jamani? Na msalaba ni faraja ya kina nani jamani? Sasa sisi sote ni wadhambi. Baadaye tutaona haya mazingira ya kutenda dhambi. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kujifaragua kwamba mimi ni mwema, mimi ni mkamilifu. Hapana, sisi sote ni wadhambi, lakini faraja yetu ni nini? Sasa dunia ya leo hii ndugu zangu, dunia ya leo hii ndugu zangu, dunia inafanya bidii kuwaaminisha watu mambo saba yafuatayo. Dunia inafanya bidii kuwaaminisha watu mambo saba yafuatayo. La kwanza, dunia inataka kuwaaminisha watu kwamba Mungu hayupo, na kama Mungu yupo basi hana nguvu. Na wanasema sasa, kama Mungu yupo, mbona watu wanateseka? Mbona watu wanapata shida? Mungu huyo yuko wapi huyo? Na kama kweli Mungu ana nguvu, mbona kuna watu wana magonjwa sana, wanasali kwa bidii lakini wanaendelea kupata mateso? Huyo Mungu yuko wapi? Dunia inawaambia watu Mungu huyu hayupo. Unaona tu? Dunia inafanya kazi kabisa kwa bidii kuambia watu kwamba Mungu jamani hayupo, na kama Mungu yupo hana nini? Hana nguvu. Hoja zao, mbona mateso? Mbona shida? Mbona majanga? Tunaona watu wa majanga mbalimbali yanatokea, wanaua watu, wanaua watu wengi. Hivi Mungu yuko wapi? Basi dunia inawapeleka kwamba huyu hayupo, na kama yupo basi hana nguvu. Inafanya bidii ya kuleta nguvu za uovu kwamba shetani ndio ana ushindi. Wasikia baadhi mambo ya Freemason na vitu vingine vinavyoendana hayo, anasema hawa wana nguvu kuliko Mungu. Ndiyo mahangaiko hayo. Jambo la pili ambalo dunia inataka kuwaaminisha watu leo ni kwamba eti mwanadamu anajitosheleza mwenyewe, hahitaji msaada, anajitosheleza. Unaona? Na ni kweli wanaweka pointi kwamba mwanadamu eti anajitosheleza, kwamba ana uwezo wa yaani uwezo wake ni mkubwa. Wamefikia sasa hatua ya kutengeneza mtu anaweza kuongea. Kwenye mitambo wanamtengeneza, ukimwona mwili kama wa kwako kabisa. Wanaweka teknolojia zao, ana uwezo wa kuongea. Unaona? Kwa hiyo wanataka kuambia Mungu ndiye ana uwezo hata kumtengeneza mwanadamu, anaweza. Kitu kinachotengeneza kinaweza kufanya matendo ya kibinadamu. Tumeelezwa kuna watafiti wanaoendelea sasa hivi na kutengeneza mwanadamu. Tena mwanadamu anayetengeneza ni mwanamke. Walileta hoja kwamba mwanamke kumtunza ni gharama kubwa. Mwanamke kumtunza ni nini jamani? Akikupa jicho lake tu kulitunza utachoka. Unajua matunzo ya jicho, ulinunulie wanja, uliwekea sijui nini, unasikia hayo vitu hivyo, mara utafute na kope za bandia, utaweza wapi? Mwanamke akikupa kutunza kucha zake tu ni homa, mara uweke bandia, unajua eh? Mwanamke akikwambia utunze nywele zangu tu ni kazi, mara shampoo, mara sijui madini gani hayo. Mwanamke wakasema mwanamke huyu ana gharama kubwa kumtunza. Kwa hiyo wao wamejikita kutengeneza mwanamke wa bandia, na wamefikia kiwango cha anasema nafikiri miaka kama miwili mitatu ijayo watafanikiwa kumtengeneza mwanamke ambaye sasa atakuwa anapatikana kwa ubora kabisa katika masoko, supermarket. Kwa unaenda pale unanunua mwanamke unayemtaka wewe, rangi nyeupe, rangi ya njano, rangi ya bluu, maji ya kunde, hivyo tu, mwenye lipsi, mwenye chipsi, mwenye nini, wewe ni kwenda tu pale ukachagua mwanamke unayemtaka wa namna gani. Ukimpata huyu mwanamke hausumbuki habari za wanja, habari za kucha, habari za nini. Wewe ni kuweka kwenye umeme, chaji. Ukichaji kwa masaa 3 anaweza kufanya kazi miezi 3. Hapo upo.
Yote ya chumbani, huyo mama ataweza, huyo mama wa kufanya. Ndipo wanapofikia hapo. Sasa ndugu zangu, mtaenda wapi sasa? Ndivyo hiyo dunia inapofanya mahangaiko makubwa sana ya kuaminisha watu hayo mambo. Na zaidi wanasema mwanamke huyu bwana hata kuzaa wana wengine wana ujauzito wanaua mtoto akiwa tumboni. Sasa wanasema achana nao bwana, wametengeneza sasa maabara ambapo wanarutubisha mbegu za, wanatafuta mbegu, wanaleta yai, wanaweka kwenye maabara, wanaweka kwenye mitambo yao, wanarutubisha watoto. Kuna viwanda vikubwa sana. Kwa hiyo mtu ukihitaji mtoto usisumbuke na mama, nenda pale sokoni, utafika unachagua. Unataka kile mashavu ya duara kapo kanakutazama kwenye kioo. Unataka kazungu kachina kapo kanakutazama kwenye kioo. Unataka kimisimisi kapo kanakutazama kwenye kioo. Unataka wa kiume wa kike, Mwafrika, Mhindi, utamkuta kwenye kioo. Unachukua unapeleka nyumbani. Mwanamke kama kazi. Ndivyo dunia inavyotupeleka sasa, ndugu zangu. Kwa hiyo dunia inawaaminisha watu vitu vya ajabu. Na inaleta tafsiri sasa hivi, inaleta tafsiri kwa yale ambayo yanamchukiza Mungu, wanaaminisha watu kwamba ni mambo ambayo ni ya haki, yanahitajika na ni muhimu. Yaone mambo yote ambayo yanaelezwa kwa Mungu ni chukizo. Dunia inapigia mkazo kwamba haya mambo ya maana na yanawekewa pengine hata mtaji mkubwa kuaminisha watu ya maana. Sitayataja, mnayajua. Ndivyo mahangaiko ya dunia sasa inavyoendelea. Teknolojia, wanasema teknolojia inatosha kutupatia vitu tunavyovihitaji, afya, watoto na kadhalika. Hilo ni jambo la tano tunalohitaji, jinsi ambavyo dunia inavyohangaika kuaminisha. Dunia inasema maisha ya toba na kuomba msamaha hayana maana kwa sababu Mungu hayupo. Ponda mali, kifo kinakuja, usiogope, fanya. Tunapofika katika maeneo haya matakatifu, tumekuja pia kusali. Kati ya vitu tunavyoweka mbele ni kulia kwa sababu ya Mungu huruma. Wanasema chozi la mwanamke, chozi la mwanamke mwema linakomboa. Chozi la mwanamke mwema linaleta furaha. Chozi la mwanamke mwema linaponya. Kwa hiyo nyinyi akina mama mkikaa mkalia kwa sala manake mtaiponya dunia. Katika haya baadhi niliyoyataja haya, mtaiponya dunia. Kwa hiyo moja ya kitu cha msingi sana tunachokifanya katika hili ni kuomba. Naomba kwa ajili ya dunia, naomba kwa ajili ya mambo mengi, omba kwa ajili ya familia, au omba lia. Wapo akina mama wengi katika maandiko matakatifu na katika historia ambao walimpigia Mungu magoti wakamlilia na Mungu akawaponya. Nitarudia kumtaja ambaye nishawahi kumtaja mara kwa mara, si mwingine ni Mama Monica. Mama Monica, mwanamke mwenzenu huyu, alijua namna ya kulia machozi, machozi ya sala, akaponya dunia, akaponya familia. Ni kati ya wakina mama waliopata bahati mbaya sana na changamoto nyingi katika maisha. Alibahatika kuolewa na mwanamume Patrick kwa jina Mpagani huyu, mwanamume asiyemjua Mungu, mwanamume asiyependa mambo yanayohusu Mungu, alikuwa mume wa Monica. Mama huyu anazaa watoto watatu, wawili wa kike, ni ilikuwa kuumiza kichwa. Watoto wanafanya mambo ya ajabu, watoto wasiomjua Mungu, wasiompenda, watoto waliobobea katika maisha ya dunia. Akapata na bahati ya kupata mtoto wa kiume, akamwita jina Agustino. Yeye naye kwa yeye Agustino katika vitabu vyake vile vya alipoongoka anasema akifikiri hapa akiwa duniani kwamba anafikiria kwa nini dhambi gani ambazo sijaifanya, anasema sipati jibu kwamba kuna dhambi ambayo hakuitenda. Sasa wana mama huyo katikati ya baraka kama hiyo, yeye alipiga goti. Kumbuka hata wakwe zake, yaani wazazi wa mume wake walikuwa wapagani ambao walipinga zaidi Kristo. Mama alimlilia Mungu.
Mama akamwomba Mungu, mama akatoa chozi la uchungu, akaiponya familia yake. Kwa kubahatika watoto wake kuokoka, kwa kubahatika mume wake kuokoka, zaidi sana ni mtakatifu. Chozi la mama mwema linaponya. Kwa hiyo tunapofika hapa, ndugu zangu, tusisahau kuwaleta watu, kuileta dunia, kuileta familia katika matatizo yao, tumwelekezee Mungu aiponye dunia. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo ndugu zangu dunia inayoaminisha watu, lakini uhalisia ukoje? Ukweli ni upi? Ukweli ni huu: Mungu yupo na anajifunua kila siku katika maisha ya wanadamu, tena kwa upendo. Anajifunua kila siku katika maisha ya wanadamu, tena kwa nini jamani? Kwa upendo. Ndiyo huyu Mungu ulipoenda kulala wewe ukalala usingizi mzito, alikuja Mungu kwa upendo, akahangaika na mapigo ya moyo, yakaendelea kupiga, yakaendelea kupiga, yakaendelea kupiga mpaka ukaamka. Ndiyo huyu Mungu wakati fulani ulipita katika changamoto za matatizo makubwa, pengine usingekuwepo leo, alipokuja alikuja akakuokoa. Mungu anajifunua. Ndiyo huyu Mungu anajifunua hata kwa watoto wako, jinsi wanavyopiga hatua. Ndio huyo Mungu anajifunua kwa watoto wako, anawasaidia, anawasindikiza katika makuzi yao. Mungu yupo na anajifunua kila siku. Huo ndio ukweli kwamba Mungu yupo na anajifunua kila siku kwa kila mmoja wetu kwa upendo. Huo ni ukweli. Lakini pia Mungu yupo daima kazini, akiendelea kuumba, kukomboa na kutakatifuza. Hatuwezi lolote jema bila nguvu na msaada wa Mungu. Huo ndio ukweli. Lolote jema sisi hatuwezi bila msaada wa Mungu. Hata kufika hapa hiki ni kitu chema, tumeweza hivi kwa sababu ya msaada wa Mungu. Mama zangu, niwaulizeni, hivi ungeamka asubuhi ukajikuta huwezi kabisa kuamka, viungo vimezima, ya kwa maana ya hata stroke, ungekuja hapa? Hata kama ungekuwa na hamu ya kuja hapa kwenye madhabahu, mikono hainyanyuki, miguu hainyanyuki, ungekuja hapa mama? Mungu yupo. Umeweza hivyo kwa sababu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo, na lolote lile jema unapolifanya, kwa sababu Mungu yupo, anakuwezesha. Huo ndio kweli. Mungu anajifunua kwetu daima kama Baba mwenye huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Na leo mwishoni tutapewa rehema kamili. Rehema kamili maana yake tunafutiwa makosa yetu na adhabu tulizostahili kwa dhambi tulizotenda. Ni huruma ya Mungu. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Ndio maana hata tunaweza kufanya, watu wanafanya kejeli na dhihaka na kufanya upuuzi wa aina yoyote ile, kwa sababu Mungu anatuvumilia. Haya machache niliyowaelezeni hayo ya mwanzoni hayo. Watu wanafanya dhihaka hiyo, hata kudiriki kusema kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yupo kwa sababu anajifunua kwetu kama Baba mwenye huruma na upendo anayetuvumilia. Ndio maana hata sisi tunafanya mambo mengi ya ajabu, Mungu hatuaibishi. Hivi jamani, ndugu zangu, ikitokea hapa tulipo hapa, upande huu, upande huu na upande huu, ghafla ulipo hapo ukawatokea skrini kama ilikuwa ile la sinema ile, kila mmoja anaonyesha matendo yake hapo uliyotenda wakati unaonekana na wakati unaonekana. Nani hapa au ni aibu? Tutatoka pengine kuanzia mimi mwenyewe hapa, pole tu, haki mtu hapa. Kwanza tu thamani yako ya matendo yako ya wiki moja, wiki tunayomaliza hapa, usiku mchana, ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, yamulikwa hapo kwenye skrini, takimbizana. Lakini Mungu anatufichia aibu, anatufichia aibu. Sio aibu ya nguo, aibu ya namna anavyoficha aibu yetu. Ndivyo Mungu anavyojifunua, Baba mwenye huruma.
Baba mwenye huruma. Sote tunamhitaji Mungu na tunahitaji huruma yake. Hayupo aliye nje ya dhambi, hayupo. Na ndio maana waraka wa kwanza wa Yohane sura ya kwanza aya ya 8 inasema, tukisema kuwa hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Sasa hii sentensi tuiseme sisi sote. Kwanza tuisikie uelewe. Ni waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 8. Tunajua hapo sasa, tukisema kuwa hatuna dhambi, twende hapo,
Tukisema kuwa hatuna dhambi,
tunajidanganya wenyewe
tunajidanganya wenyewe
na ukweli haumo ndani yetu.
Na ukweli haumo ndani yetu.
Tukisema kuwa hatuna dhambi tunafanyaje?
Tunajidanganya wenyewe haumo ndani yetu.
Na ukweli Sasa mwingine anaweza bado akawa anasema, Father, hapana, kuna watu tunakaa tuna dhambi. Hebu nikupitisha hapa. Tunamkosea Mungu kwa kuvunja amri 10. Amri 10. Hebu tuanze. Ya kwanza,
Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine, usikate kidole jina la Mungu wako. Shika takatifu siku ya Mungu. Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani. Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani mwanamke asiye mke wako, usitamani mali ya mtu mwingine.
Hapo ndugu zangu, usafiri hapo ni pagumu. Nimeleta viti ambayo basi hajapata kiti anaweza kufuata hapo, viti vinapatikana sasa. Unaona hapo, hiyo ni eneo la kwanza ambalo mwanadamu anamkosea Mungu. Hapo nani yuko salama? Jamani, nani yuko salama hapo? Labda anaweza akawepo sasa, kama yupo, hebu atazame amri 6 za kanisa. Ya kwanza,
Misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa. Funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa. Ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka. Pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati wa Pasaka. Saidia Kanisa Katoliki kwa zaka. Shika sheria Katoliki za ndoa.
Hapo nani yuko salama? Nani yuko salama 100%? Labda anaweza akawepo, hebu atazame haya mengine, mambo mengine manne ambayo mwanadamu unamkosea Mungu. Kwanza, kwa mawazo. Sisi tunawaza vizuri. Kwanza yuko mwingine anakuongea sana, Father nao anatupigia kelele hapa. Sikusikii, lakini si mawazo hayo. Dhambi hiyo. Ili mama nao limevaaje mara kitenge limepinda hivi. Sio vibaya. Huyu mama angependeza, lakini nywele alizojalia kwa mfano wa kutosha, lakini akaweka kulia. Si mawazo hayo. Nani yuko salama? Sasa pengine unaweza ukawa unajitahidi ukawa salama, lakini unamkosea Mungu tena kwa maneno. Ndugu zangu, sisi maneno, kuna watu tumeongea maneno yameua watu, yamekatisha tamaa watu, yamefanya mahali fulani pamesambaratika kwa sababu ya maneno. Hapo kwa maneno, tutazame maneno yetu sisi, ni mara ngapi tumekwaza watu, ni mara ngapi tumeleta shida maneno, lakini pia kwa matendo, na pengine kutotimiza wajibu. Nani jamani yuko salama katika jambo hilo? Ambaye yuko salama katika mawazo, maneno yake, matendo yake na namna anavyowajibika katika jamii? Nani yuko salama? Sasa hayo yote ni mazingira ambayo tunamkosea Mungu. Mbaya zaidi, unaweza ukawa salama kabisa katika hayo maeneo, bado kuna nafasi zingine 8 za kumkosea Mungu kwa kushiriki dhambi za watu wengine. Oneni hapo. Unaweza kumkosea Mungu ama jirani kwa kushiriki dhambi ya mtu hujaifanya wewe, lakini ukashiriki dhambi ya mtu mwingine, ni makosa. Kwa mfano, ukifanya jambo Ukaamrisha jambo baya lifanyike, anakuja anakwambia, shoga, si yule mama bwana, yule mama si amenitukana, alipotutukana mimi na mimi nimemtukana tena, ungemuongezea. Umeshiriki dhambi ya mtu mwingine, wewe ni mdhambi. Nani yuko salama hapo? Rafiki yangu nikwambie, si ndio unaona sasa, si ndio kichanga kinaanza kutembea bwana, kina miaka sijui kinaanza kusimama sasa, kina ujauzito tayari. Unaona hicho kitu kanaanza kutembea, una nini jamani? Unamshirikisha mtu anasema, si aibu hii ndugu yangu, si ni aibu hii? Unaona yeye kwanza ile tu kwambia si ni aibu hii, ameshashiriki tayari. Akienda zaidi sasa, una hii aibu niitoeje hii? Kinyamazisha hicho kitoto, kinyamazisha, uso wako utauweka wapi? Unajua namna ya kunyamazisha mtoto? Kinyamazisha hicho kitoto. Ukifaulu unaweza siku ya kwenda kukunyamazisha unasindikizwa. Anayekusindikiza anashiriki dhambi ya kunyamazisha mtoto. Nani yuko salama sasa? Unaona jinsi tunavyoweza kosa. Haya, nimesema hapo ni kuamrisha jambo lifanyike. Kuna kushauri jambo baya lifanyike. Kushauri. Paroko amekuja kuomba ule mchango bwana. Na amekuja kuomba mchango, si haoni? Kwa nini usijifiche ndani? Kamwache. Ushauri jambo baya lifanyike, umeshiriki dhambi yake. Iwe ni kwa simu ama kwa ujumbe, unashauri au kwa maasi jambo lifanyike. Maanake wewe umeshiriki dhambi. Kukubali jambo baya lifanyike, kukubali kwamba I say huyo si nimemzabua kofi kabisa, mimi nimemzabua, safi kabisa. Umekubali tu, wewe umeshiriki dhambi. Nani yuko salama sasa? Haya, kuchochea jambo lifanyike, kuchochea. Mimi ninamfuata huko huko, sema tu kwa bahati mbaya mimi sina nauli, nimepeleka shilingi 2000, hii hapa 2000. Ukimpa tu umechochea jambo baya lifanyike, umeshiriki dhambi. Sasa hizo yapo maeneo kama manane hapo, tutaka kupita tu tuone kwamba nani yuko salama. Sisi ni wadhambi. Je, nani yuko huru na dhambi? Nani yuko salama? Ndiyo maana maandiko yanasema tukisema kuwa hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Ni vema tukasema kama yule mtoza ushuru aliyebeba yule mtoza ushuru kwamba Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo kutokana na hayo yote sasa, ndio maana mimi nikaibua sasa mada hii kwamba faraja ya wadhambi ni msalaba. Pamoja na mahangaiko hayo yote, pamoja na jinsi tunavyomkosea Mungu, lakini Mungu yuko na sisi. Faraja yetu ni msalaba. Msalaba. Msalaba huu. Msalaba uko hivi. Tunapoongelea msalaba ambao ni faraja, ni msalaba ambao Yesu ametundikwa. Sio msalaba ambao Yesu hajatundikwa. Kwani kulikuwa na misalaba hata kabla Yesu kutundikwa, nayo ilikuwa na tafsiri yake. Msalaba kabla ya Yesu kutundikwa ulitumiwa na Warumi tangu zamani kabla ya Yesu kwa kutoa adhabu ili kukomesha uhalifu, wizi, ujangili, ujambazi, uhaini na uasi.
Mtu aliyefanya makosa haya aliteswa sana na baadaye kusulubiwa msalabani na kuachwa hapo mpaka afe. Kwa Wayahudi, adhabu hii pia ilitumika kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya 22 hadi 23, pameandikwa hivi: ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, nawe ukamtundike juu ya mti, lazima utauzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu, asije akatutia unajisi katika nchi yako akupaye Bwana Mungu hiyo urithi wako. Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 aya 22 hadi aya 21 hadi 22. Kwa hiyo habari za misalaba ilikuwepo, lakini ilikuwa na maana nyingine. Misalaba nyakati hizo ilimaanisha kukataliwa na jamii, na ilitumika sana kama adhabu kubwa kwa mtu aliyetenda kosa kubwa. Lengo lilikuwa kukomesha tendo baya lililotendwa. Hiyo ndiyo maana ya msalaba kabla ya Yesu kutundikwa. Maana mpya ya msalaba ambayo mimi ninasema msalaba ni faraja yetu sisi tulio wa dhambi ni hii: kwetu sisi msalaba si tena alama ya adhabu, bali ni wokovu. Msalaba ni alama ya ushindi. Msalaba ni bendera na bango la ushindi dhidi ya dhambi na mauti. Leo hii msalaba tunapoona hapo umetundikwa hapa, si maana ya kukata tamaa, ni bendera inaonyesha ushindi. Msalaba huu ni ushindi. Hii ndio maana kwamba sisi pamoja na changamoto na matatizo na hata hali yetu ya kutenda dhambi, bado sisi kama mahujaji tulio safarini bado tunatazama msalaba kama bendera ya ushindi. Msalaba ni alama ya ukombozi. Msalaba ni alama ya maisha ya Kikristo. Msalaba ni alama ya umoja wa na Kristo. Huwezi kuwa na umoja na Kristo bila kuwa na msalaba. Msalaba ni alama ya ufuasi wa kweli wa Kristo. Msalaba ni sadaka ya Yesu, ni zao la upendo. Ndio maana Papa Yohane Paulo wa Pili alisema hivi: msalaba sio ishara ya kifo, bali uzima. Sio jambo la kuvunja moyo, bali matumaini. Sio ishara ya kushindwa, bali kushinda. Kwa hiyo msalaba ni faraja yetu sisi wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, kila mmoja hapa anayenisikiliza hapa, hata mimi ninayeongea, nimetwikwa msalaba wangu. Kila mmoja, huo msalaba ulionao si hauna lengo la kukatisha tamaa. Huo msalaba ukibeba jinsi ulivyo, huo msalaba utakuletea ushindi. Msalaba unaonyesha kila fadhila katika ukamilifu wake. Bila msalaba huwezi kuonyesha imani ya kweli. Tafuta msalaba tu wote ulionao. Kuna wengine wana misalaba ya waume waliooa. Hivi huo msalaba huo wa mwanamume mmeo huyo, kwa changamoto zozote zile ambazo unaweza kumsimulia mtu, ukiubeba utaonyesha ukamilifu wa fadhila. Fadhila zile fadhila za kimungu hizo, imani, matumaini na mapendo, yanathibitishwa na msalaba. Msalaba unaopitia kwa sababu ya watoto ulionao hao, ukiubeba mpaka mwisho, utakuonyesha ukomavu katika fadhila za kimungu. Kwa hiyo bila msalaba huwezi kuonyesha imani ya kweli. Bila msalaba huwezi kuonyesha matumaini ya kweli.
Bila msalaba huwezi kuonyesha mapendo ya kweli. Nje ya msalaba hakuna imani, nje ya msalaba hakuna matumaini, nje ya msalaba hakuna mapendo ya kweli. Upo usanii mtupu. Leo hii ndugu zangu, wale tuliobeba majina yao, unaoitwa unaitwa jina la huyo mtu ukabatizwa ukapewa jina la mtu aliyeishi aliyeko mbinguni. Huyo mtu ameshinda, alikuwa na msalaba akashinda. Tafuta historia ya somo wako unayo. Mimi naitwa Fabian. Somo wangu ni Papa na Shahidi. Ni karne ya pili hivi akiwa Papa Fabian. Kipindi hicho kanisa lilikuwa linadhulumiwa na aliambiwa asiendelee kuonyesha kuwafundisha watu imani. Huyu papa akasema, mimi siwezi kuacha kuwafundisha watu imani. Alikamatwa yule papa mbele ya kama hivi mliokusanyika hivi, akawekwa hapa papa, akaambiwa unafundisha imani au ufundishi? Kama unafundisha tunakuwa hapa. Akasema uweni. Walimkata kichwa, mwili ukatengana na kiwiliwili. Huyo alithibitisha imani, yuko mbinguni. Lakini kama angeweza kuvua ule msalaba akasema mimi sitaki, angeenda mbinguni huyo? Tafuta somo wako yote yule unaye hapa, tafuta historia yake. Kuna watu mnaitwa majina ya watu ambao walikuwa wanaume wa ajabu kweli. Kuna watu mnapewa majina walikuwa na watoto wakorofi kweli, lakini walivumilia, wakashinda, wakasali, wakawa na nguvu. Hawa wako mbinguni na wameng'ara. Kwa nini? Kwa sababu haya mateso tunayopitia yanayoongozwa na msalaba yana tabia ya kutung'arisha katika fadhila. Hivi watakupimaje kama unampenda Mungu kama hautaitiwa jaribu linalokinzana na hicho kitu? Hivi watakupimaje kama una imani thabiti kwa Mungu kama hautaletewa jaribu linalokinzana na hicho kitu? Unapong'ang'ana na kwenda mbele, licha ya shida ulizonazo, licha ya tabu unazopitia, hapo ndipo unaubeba msalaba, na msalaba utakuokoa, kwa sababu katika kuvumilia huko utapata faraja na mwisho utapata ushindi na utamwona Mungu. Kwa hiyo msalaba ni faraja yetu sisi wa dhambi. Nimesema bila msalaba hakuna upole. Unajua vitu vingine Mungu anavipa, anaviweka kwa lengo kabisa. Paulo ni kati ya watu ambao Mungu aliwajalia akili sana, uwezo mkubwa sana, lakini waliomuona Paulo wanasema hakuwa handsome. Huwezi kumwona anaonekana kama Father Greg hivi. Hamna. Alikuwa aje? Unajua, alikuwa ana kitu hapa shingo yake, alikuwa anatembea hivi kama mtu mwenye kibiongo, mnamjua eh? Alikuwa hivyo Paulo. Lakini Mungu amemjalia mambo mengi, lakini akampa hicho kilema hicho cha kibiongo. Unaona? Sasa Paulo akasema, mbona mimi naweza kufanya mambo mengi tu mimi? Ndio maana alikuwa anaomba kila siku kwamba kama mimi na uwezo wa kuonana na wasomi nikawaeleza, lakini naona nakwazwa na hiki kitu. Anasema Mungu niondolee hiki kitu. Huo ni msalaba aliyotwikwa. Mungu akamjibu, sikuondolee Paulo, neema yangu inakutosha. Mungu anataka anyenyekee, aone kwamba anayoyafanya katika kiwango hicho kikubwa si kwa sababu ni mzuri, si kwa sababu ana uwezo, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo anyenyekee. Akamwambia Paulo, neema yangu inakutosha. Ndipo hapo Paulo akatoka na maneno anasema kwamba nitajivunia udhaifu wangu, maana ninapokuwa dhaifu ninakuwa na nguvu. Kwa hiyo msalaba unatupa unyenyekevu, na ndio maana kila mmoja wetu hapa ana kasoro yake. Unaweza hiki, hiki hauwezi. Unaweza hili vizuri, hili unashindwa. Na Mungu ameweka, hawezi kukupa vyote, lazima akupe msalaba uwe mnyenyekevu. Kwa hiyo bila msalaba hakuna upole, bila msalaba hakuna uvumilivu, na bila msalaba hakuna utu wema, bila msalaba hakuna kiasi.
Bila msalaba hakuna bidii, bila msalaba hakuna saburi, hakuna unyenyekevu na fadhila zingine za kibinadamu. Kwa hiyo ni katika msalaba tunakuwa watu wapole, watu wavumilivu, watu wema, ni kwa sababu ya msalaba. Wapendwa, msalaba ni faraja yetu sisi wa dhambi. Msalaba ni dawa ya faraja kwa wadhambi. Maovu yote tunayoyatenda tumepata dawa kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Msalaba ni faraja kwa wadhambi. Kifupi, msalaba ni faraja ya kila mwanadamu, awe anajua au ajui, maana sisi sote tu wadhambi na maandiko yamesema hivyo. Faraja ya wadhambi ni nini jamani? Faraja ya wadhambi ni nini jamani? Mtakatifu Tomaso wa Aquino anatuambia kuwa msalaba ni mfano bora kuliko yote ya jinsi ya kutenda yafuatayo. Kwanza niwaambieni Tomasi. Tomasi alielewa sana msalaba. Manake si tu kuona mti, lakini pia kuona zile changamoto. Chumbani kwake Thomas alikuwa na msalaba. Kaka alikuwa na kameza kadogo tu, hapo aliweka msalaba hivi. Unaambiwa alikuwa na uwezo wa kutazama msalaba, anauongelesha mpaka anasikia, anauona msalaba unaongea kitu kenye sanamu hapo. Unaona watu wenye imani kuliko yote ya jinsi ya subira na uvumilivu. Hakuna mtu mwenye subira au uvumilivu kuliko wa msalaba. Sasa hii ni shule. Kama unataka kujifunza kupenda, tazama msalabani. Kama unataka kujifunza kuvumilia, tazama msalabani. Fadhila yote ni kama unataka kujifunza iko kwenye msalaba. Hakuna wakasema msalaba ni namna bora kuliko yote ya mtu kujifunza namna ya kutii. Au msalaba ni njia bora ya kudharau mambo ya dunia. Kristo aliye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, juu ya msalaba alivuliwa nguo, alidhihakiwa, alisemewa mate, alipigwa, akavishwa taji la miiba na akanyweshwa siki na nyongo. Kweli alidharauliwa, na yeye aliyadharau mambo ya dunia. Sasa ukitaka uwe na uwezo mkubwa wa kuyadharau mambo ya dunia, somo hili liko katika msalaba. Ndugu zangu wapendwa, nimeongea sana. Huo ndio msalaba namba moja huo. Hakika ndugu yangu, mama unayenisikiliza, ukijenga tabia ya kuvuka mipaka, ukabeba, ukamchukulia kila mmoja jinsi alivyo, changamoto zake, ukabeba na furaha zake, ukashiriki mateso yake, wewe unaubeba msalaba, na msalaba huu utakuja kuwa faraja yako, kwa sababu utakuletea faraja, utakuletea kitu kizuri. Jambo la pili kwetu sisi msalaba, mwenzako wa ndoa, kumpenda kwa moyo na kumvumilia. Hivi yani ukaa na mtu ambaye hujatoka naye, bora hata ingekuwepo kwamba mnaweza kukaa watu wa familia moja. Nilikuwa naruhusu kuoana ndugu wa damu, si mmelelewa pamoja, ingekuwepo hiyo, ingekuwa labda ina nafuu. Wewe jamaa, wewe uko Mwanza hapo, unakutana na jamaa inatoka Moshi, hujui hata ukoo wake ikoje, tena mnakutana mko watu wazima hivi. Unajua hapa katikati imepita nini? Kwa sababu mtu anakuwa jinsi alivyo. Mtazame kuanzia miaka 3 mpaka 12 hiyo. Hapo ndo unasikia samaki mkunje. Hapo anakunjika. Miaka 3 mtu yeyote anaposikia jambo Anapoona jambo, anapotenda jambo, anatengeneza familia. Sasa fikiria hii jamaa, kuna hii jamaa yako iko huko. Kumbe hapa katikati miaka mitatu ilikuwa inashuhudia baba yake anapomzabua mama yake. Hii inashuhudia anapomzabua baba yake. Unaona? Miaka yote hiyo kumbe mwanaume uko hivyo ni kuzabua linaona. Aliyerudisha hiyo kofi na unaona wanapowapa watu kipaimara. Nilishaishuhudia baba yake anavyompa mke wake kipaimara karibu kila siku, kila wiki. Kuimarishwa kila siku, kuimarishwa, kuimarishwa. Sasa wewe uniambie wewe. Wewe umeibuka kwenye siku ni basi jamani, nimepiga zake tai na suti ndio unakutana naye. Wewe vipi? Unawewe ukaiva. Linakuja unakaa nalo linaanza kukunjua sasa. Linalegea, kumbe mwanamke anapaswa kupigwa, kupewa kipaimara hata mara moja kwa wiki. Utalia huko. Si unaona? Kwa hiyo ni kiwango cha juu sana. Na ndio maana watakatifu wengi kwa kweli ni wako kule ambao walikuwa katika ndoa, wako wengi sana waliovumilia. Vivyo hivyo mwanaume unakutana na mwanamke amelelewa yani toka sijui akiwa yani amefika hata ngapi, hata form 2 au form 4 hajui hata kukoroga uji. Unaona mtu kama huyo unaletewa msalaba kama huu nyumbani. Baba ndio sijui ni afisa wako, unakuja na jamaa zako pale nyumbani eti mke wangu pika, anapika maduda ambaye hata haeleweki. Utafanyaje? Sasa hakika ndugu zangu ni msalaba kweli. Hivi jamani, kukaa na mume ni rahisi? Hebu tuseme tu kweli mbele ya Mungu, ni rahisi? Nauliza mama zangu, kukaa na mwanaume ni rahisi? Mbona mjibu mama zangu, kukaa na mwanaume ni rahisi? Wewe kama mtoto wako tumemzaa anakuyumbisha mpaka unasema jamani, chukueni huyu mtoto. Wengine kidogo tu kama anasema bora ukaishi kwa shangazi yako, mimi siwezi. Mtoto ana miaka unamwambia humwezi. Je, huyo ni msalaba. Na ndio maana umeweka kwenye kundi la msalaba, kumpenda mume wako. Ai. Sasa ndugu yangu, ikatokea wewe hunywi pombe, jamani, nakunywa pombe tena ni daily. Wewe unasema kwamba utupe leo mkate wa kila siku, na yenyewe utupe leo pombe ya kila siku. Na bahati mbaya na mswaki ninamuona kama mama mkwe, mswaki ndio utatuaje hapo? Jamani, kuishi na mwenzi ni rahisi? Huo ni msalaba. Namba 2, namba 3, watoto. Kwanza kuwalea watoto tu kadiri ya kanisa linavyotaka. Watoto wana mambo yao, wapo wazazi wanalia. Watoto. Juzi hapa nimekutana na mama hapa hapa tu kwenye hapa hapa nilikuwa hapa hapa nje hapa, akaja nikaona mama akaanza, Father, nakuomba naomba tu nisitegee sikio mara moja. Kwa kweli nilikuwa na haraka, lakini hizo sentensi zake zilinifanya nijitahidi kumsikiliza. Kama mahali fulani kule mbele kule, mama yule anasema, Napitia kipindi kigumu sana. Najua hapa hayupo sababu sio hata wa mkoa huu. Napitia kipindi kigumu sana. Mimi anasema na watoto watatu. Mtoto kati ya watoto watatu au mmoja tu ni wa kiume. Na mnajua kina mama mnavyowapenda watoto wa kiume. Aliwekeza nguvu zake sana kwa ajili ya mtoto wa kiume. Na hasa baada ya kugundua kwamba baba yake hampendi, yani mume wake alikuwa hampendi huyo mama sasa kwa visa alivyokuwa anafanyia. Walimtazama mtoto kama sehemu ya faraja kabisa. Basi hata baba yake alipoacha kumsomesha aliingia mikopo mikubwa kwa ajili ya kumsomesha. Jana amesoma mpaka ameingia udaktari, yuko sasa intern, kwamba yuko tu kwenye mazoezi yake, yani ya kazi. Alikuja nyumbani anamshirikisha kwamba mimi nataka kuoa, lakini anaoa mwanamume mwenzake. Amejaribu jambo hilo hata kuamini, na kijana anasema nataka kuoa, anaoa mwanamume mwenzake. Anasema mwanzoni alikuwa anafikiri kijana anamtania, lakini anachokionyesha ni kweli, na tabia zote sasa anazoonyesha ni hivyo. Anakuja kwa mama akimwomba amsaidie wakati mgumu huu anaopitia. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Na ungemshaurije? Uone kwamba tuna kazi ngumu. Ni sampuli kama hizo zipo, na wengine nilikuta ana mtoto, mtoto huyo alikataa tu shule, akaanza kushiriki kula bangi bangi bangi, amekuwa chizi. Sasa anaenda kukaa kwenye mnara hivi, mnara wa simu hivi, anakaa chini. Wengine anaongea eti yeye anakuja hapo, eti wanasikia watu wanaambizana, nirushie hela bwana, nirushie hela bwana. Eti anasema zile hela zinazorushwa kwenye simu zinaanguka kwenye mnara, anasubiri zianguke. Kwa hiyo anatoka kule anashika kwenye mnara, ana hela zinazorushwa ziingie, hiyo ndio ya mtandao hiyo. Unaona uchizi umezaa mtoto wa hivi jamani. Watoto. Hivi wewe kweli unajisikiaje leo? Miezi 9 una mtoto tumboni, ukamnyonyesha kwa miaka 2. Leo hii unakutana na mtoto wako pale CCM Kirumba pale usiku anajiuza. Ndicho hicho kilichokaa nacho tumboni miezi 9, ukamnyonyesha mtoto na miaka 2, utajisikiaje wewe mama? Sasa misalaba ipo mingi. Watoto, unashirikije katika malezi ya watoto, kuwatoa katika mazingira, na hata zinapotokea changamoto unazibeba? Jamani, mtoto kichaa au kahaba anachekesha kama sio mtoto wako. Jana maandishi pale anasema eti ikitokea kwa jirani yako tu unasikia watu wanapiga makofi, yaani makofi kabisa ya shangwe, ya shangwe, wanapiga na makofi na unavutika kwenda kwa ile jirani kushiriki labda nifurahi, alafu kufika unakuta kumbe ni mtoto wako amewekwa hapa, anaambia cheza tukupe ubwabwa, cheza tukupe ubwabwa, katika tukupe pilau. Unajisikiaje mama? Kwa hiyo mtoto kama kichaa ama mwenye tabia hii utacheka tu kwa sababu sio wako. Kama ni wako huwezi. Kwa mfano mama aliyetoka anakuja anafikiri wanafunzi wanamcheka na katika umbe ubwabwa, wale wengine kwa sio wako wanafurahia. Lakini ukifika wewe wako wenzao mjini hapa, lakini tuna vijiji vyetu tunatoka, ukiuliza umetoka wapi?
Mimi nimetoka Bukoba, Rukindo. Toka Ukerewe, kijiji cha anataja nini? Tuko hapa. Hivi unakumbuka? Unajua kuna wazazi wako huko kijijini unakotoka? Unajua unafanya nini? Msalaba unaobeba. Rudisha Mwanza mjini miaka 50 iliyopita. Kuna mmoja alikuwa ananipitisha miaka 50 iliyopita au 60 nafikiri. Lile eneo lile la roundabout pale ulikuwa msitu tu. Msitu. Kwa hiyo kuna wakati hapa pakuwepo, lakini leo unakuta magorofa, maana sisi tumetoka mahali, sio? Je, tukija hapa tunakumbuka wazazi tuliowaacha, misalaba yetu tunaibeba? Wazazi, kazi, mengine nitataja kwa sababu ya muda, kazi, hali ya hewa. Kwa hiyo kwenye hicho kituo kimeeleza msalaba, matatizo mengine ya maisha ni msalaba, kama kukosa kazi, kukataliwa, kukosa mme, kukosa mke, kukosa mtoto, kufiwa, kuchukiwa. Haya yote ni matatizo ya kimaisha, unayabeba. Unayabeba. Sasa haya kuyabeba, huu ndio msalaba, ni faraja yako ya dhambi. Unapoyabeba kumbe unafanya malipizi mengi tu. Wajibu wako kwa Mungu, yaani wajibu wa kumjua Mungu, wajibu wa kumpenda Mungu, wajibu wa kumtumikia Mungu. Huo ni wajibu unaofanya ufanye. Wajibu kwa umma, kutimiza wajibu uliopewa na jamii, wajibu kwa kanisa, kuwa na ushirika na umisionari tunaosema huo katika kanisa. Hayo yote ni msalaba. Halafu sentensi inamalizia, unipe neema yako ee Bwana, niyabebe bila. Kwa nini wanasema ubebe bila kunung'unika? Kwa sababu msalaba ndiyo faraja yako wewe mdhambi. Unapoyabeba hayo na kuyakabili, mwisho wa yote unapata baraka na utapata ushindi, utapata faraja kubwa kwa sababu ya kuyabeba hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, tendo hili la hija ni kukiri kwa hadharani kwamba sisi ni wadhambi na faraja yetu ni msalaba. Tunaomba huruma ya Mungu kama mtoza ushuru alivyosema, E Mungu niwe radhi, mimi ni mwenye dhambi. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo hii hija yote hii tunayofanya, tumeanza na njia ya msalaba, utaona tunajitesa. Hivi hapa kuna chakula, kuna baadaye tutakula. Hamna habari kwenye ratiba zako iliyokuja baadaye kuna chakula. Tunaona ni watu tunajitesa kwamba sisi ni wadhambi, tunajitesa kwamba faraja yetu sisi wadhambi. Kwa hiyo hii tendo la hija hii ni kujiweka hadharani kwamba sisi jamani ni wadhambi, tunamuonea, tunaomba huruma ya Mungu, na ndio maana hapa kuna kitubio. Maana hija ni safari ya kiroho kwa kusudi la kukutana na Mungu, ni tendo la kiimani na ni sala maalum. Hii ni sala maalum tukimwomba Mungu huruma na msamaha kwa yule kama yule mtoza ushuru. Katika hija tunakusudia kuongea na Mungu, kupata uongofu wa kweli na kukusudia kuanza maisha mapya na hatimaye kupata rehema kamili. Faraja ya wadhambi ni msalaba. E Mungu uniwe radhi, mimi ni mdhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumpongeze tena Baba Ngeleja kwa makofi. Tunakushukuru sana Baba Ngeleja kwa mada yako, msalaba, faraja na nguvu ya wadhambi.
Silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika mateso yote naubeba kijasiri nasonga mbele, naubeba kijasiri nasonga mbele. Kuna kengine kanaimbwa kwa ishara ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe. Na ule wimbo wa mwanzo wakati wa njia ya msalaba, tufate njia ya msalaba, tuifate mpaka Kalvario. Tusimame bila haya,
Wewe hujaji, usihofu, usiogope, usichoke kubeba msalaba wako. Kristo tumaini letu. Basi ndugu zangu, sasa ni wakati wa mapumziko kidogo, ili wale wenye makeup, wenye kope za bandia, basi waweze kuwekaweka vizuri. Eti alisema nini tena Father mwanzoni? Na wenye kucha wenye nini tena? Wenye nini? Basi tutumie mazingira haya ya karibu karibu kujinyosha nyosha na kufanya hayo mengine. Baada ya dakika 20 tutakuja kwa ajili ya maabudu. Tutaunganisha wakati wa maabudu, tutasali rozari, tutafanya matendo matatu wakati huo. Wakati tunaabudu, tukiweka hapa Yesu Ekaristi, tunaleta misalaba yetu, mahaya mahitaji yetu yote kwa nani? Kwa Yesu Ekaristi. Wakati huo huo tunasali rozari. Ni kusali kweli, hata tusali rozari zote. Naomba kiongozi mratibishane, labda dekania hii tendo fulani hivi. Huku tunaungama, mapadri tutakuwa huko, mnakuwa mnachomoka, unakuja unaungama, unaleta msalaba wako kwa Yesu Ekaristi, unaendelea. Baada ya hapo basi tutajiandaa na adhimisho la misa takatifu. Nadhani tufanye hivyo eti. Na niwaalike sasa viongozi muweze kuratibisha hayo wakati huu wa dakika 20, mambo ya rozari takatifu, mambo ya misa, nani atasoma somo, nani ataongoza rozari, hivi na vile. Eti haya, baada ya Father hapa aweze kutoa neno.
Basi tunapoenda kufanya mapumziko, ni wakumbushe tunapofika hapa tunatamani pia na sisi eneo hili takatifu, utaona hapo kuna Yesu Ekaristi, kuna mama yetu Bikira Maria Malkia wa Kawekamo. Sisi nafikiri si wageni ukielezwa Mama Maria na mwanaye. Huyu ni mfalme. Nakumbuka ile Dominika ya mwisho ile tunapofunga mwaka wa kanisa, Kristo mfalme, mama yake ni Malkia. Hawa wanaishi hapa. Sasa sisi ambao ni watoto wao tumeamua kwamba tukafanya hapa anapoishi mfalme na malkia pawe na hali ya kweli kuishi mfalme na malkia. Tunapoona mazingira yalipofikia, wamekuja watu kama nyinyi, wakaguswa, wakafanya jambo, wameacha alama zao hapa. Hata akiwa nyumbani, mama anamuona fulani yuko hapa, fulani yuko hapa, kwa alama alizoziweka hapa. Kwa hiyo tutapewa bahasha tukiwa hapa katika mazingira haya. Katika tafakari zote, ukishakuwa na bahasha, usiwahi kuweka.
Fikiria mama huyu ukimuuliza huyu malkia na huyu mfalme, jinsi anavyokufanyia na kutendea katika familia, unaacha alama gani unaporudi nyumbani? Kiasi kwamba unapoondoka akuone wewe hapa, akusikie wewe hapa, kwa ishara unazoziacha hapa. Kwa hiyo tunaendelea na kuhakikisha ile eneo linakuwa zuri, na hasa tuko katika uwashaji wa taa hapa pawe na mwanga. Tumewamaliza taa za chini, sasa tunaenda taa za juu, na kuhakikisha kwamba eneo kuelekea kule linafika linakuwa na hadhi hiyo. Naomba mama zangu mtazame yule mama malkia huyo. Hii ukipewa ile bahasha yako usio na haraka, rudi mwishoni kabisa, mwishoni kabisa kabisa, hiyo bahasha yako useme unamwachia. Kwa hiyo nimeomba baba Charani pia wanapotafakari dakika hizo 20 aone pia anaacha alama gani hapo baadaye. Sasa bahasha mnazipataje? Wale waratibishi watawaelezeni tu. Basi
Basi wakati tunaendelea na hija yetu, kamati ya uratibishi wa jubilei na hija mwaka huu imetuandalia kumbukumbu. Kitabu hiki tutaweka kumbukumbu zetu, majina yetu. Kwa hiyo hujaji yeyote anayefika hapa lazima basi aandike jina lake, unaandika majina yako, unatoka wapi, alafu na neno la tafakari ulilopata siku ya leo, nini kimekugusa, unaandika. Kwa hiyo mwishoni mwa mwaka tutapeleka kwa Baba Mtakatifu eti akaone Mwanza, basi mwaka wa jubilei mahujaji labda kadhaa na walijifunza nini. Kwa hiyo sasa hiki ili tukiweke wapi, unakuwa unaandika mpaka mwishoni tutakuwa tumemaliza wote tulioko hapa. Mwenyekiti wa WAWATA ndio anze kabisa, utakuwa unaonyesha, nikuonyeshe pa kuanzia. Baba Ngereja nimesha kuandika na tafakari yako nimekuwekea, itakuwa ni ile ile. Au tunaweza tukakiweka mahala fulani, tutakuwa naandika sasa. Mama WAWATA sasa anatangaza hapa, tangaze alafu pumzike kidogo.
Mwaka 2025 mahujaji wa matumaini. Amina. Basi niwaombe wanakwaya wa WAWATA Jimbo tukutane hapa mara moja ili kuratibisha mambo ya misa. Wanakwaya wa WAWATA Jimbo. Pia nitaomba kila dekania nipatie mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kusoma somo na maombi. Naomba sana viongozi wa dekania, sisi ndio tutakuja kuratibisha huku, lakini naombeni mtu mmoja mmoja kutoka kila dekania. Mwaka 2025 mahujaji wa matumaini. Basi nawatakia mapumziko mema.
Basi bahasha zetu za kuweka alama katika eneo letu ni hizi hapa. Tutachukua tu kwa hiari hapa, tunachukua kwa hiari kwa muda wako hapa, tutazibariki. Sawa jamani. Mwishoni kabisa mwa misa takatifu, basi tutawaambia mlete. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa wema wako uzibariki bahasha hizi ambazo wanao hawa mahujaji waliofika hapa katika kituo cha hija waweze kuacha alama na kutengeneza mahali hapa ambapo wanao wanajipatia baraka kutoka kwako. Naomba ufungue mioyo yao, wabariki na wajalie waweze kukutolea kwa ukarimu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Au tumeziweka mbali, mlete labda tuzileta hapo kiti, wengine waweke pale, wasogezee karibu, wengine wanaweza kufika hapa. Karibuni sasa, huku tunapumzika kule chini.